Unaweza ukaona hakupambazuki haraka, ukaamua upate kufanya shortcut ili kupate kupambazuka haraka. Ni kweli kutapambazuka haraka, lakini hautakuwa yule mtu aliyekusudiwa kuwa, kwa sababu dhoruba ililetwa kwako kwa makusudi ili ipate kukutengeneza upate kuwa mtu wa aina fulani. Kwa hiyo saa zingine tunatakiwa tuamini ile process ambayo Mwenyezi Mungu ameiruhusu katika maisha yetu ili tupate kutengenezwa na kuwa watu wa aina fulani. Kuna mtu mmoja anaitwa Robert Schuller anasema, "Tough times never last, but tough people do." Vipindi vigumu huwa havidumu, lakini wale watu walio hodari, wale watu walio na uthubutu huwa wanadumu. Vipindi vigumu huwa vinapita, vinawaacha wakiwa salama. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujitambua kwamba hiki ni kipindi tu kinapita, na baada ya muda hiki kipindi kitakwisha, kutapambazuka na mimi nitaendelea na maisha yangu. Sijui unapitia kipindi gani, sijui kimekuwa ni kirefu namna gani, sijui ni kigumu namna gani. Lakini kwa namna yoyote ile, naamini kuwa usingeweza kupewa kitu ambacho haukiwezi. Kuna mtu mmoja anasema, "God gives the hardest battles to his strongest soldiers." Kwamba Mungu anatoa vile vipindi vigumu kwa makamanda wake au askari wake ambao anajua kwamba wanaweza. Hawezi kukupa jambo ambalo anajua huna uwezo nalo. Amekuamini, ndio maana amekupa hicho kipindi kwamba upate kupita nacho. Ni kama tu hapa duniani, huwezi mfano mtoto wa nasari ukampa mtihani wa primary. Huwezi mtoto wa primary ukampa mtihani wa sekondari na kadhalika. Kwa hiyo kila mtu anapita mahali ambapo yupo katika zile stage ambazo yupo. Haijalishi ni kitu kigumu namna gani, umeaminiwa, unayo nguvu ndani mwako ambayo unaweza kabisa hiki kipindi ukapita, na baada ya hapo ukawa salama na ukawa mtu wa aina fulani. Kwa hiyo hiki kipindi wewe amini tu kwamba kitakwisha. Kuna watu ambao labda wana majina makubwa, yawezekana ni wachezaji au wafanyabiashara. Nina mifano michache ambayo watu tunawafahamu sote, tunawaona kwenye TV, wengine mnawafahamu kwa ukaribu zaidi. Mfano kuna mwanamuziki Diamond, kuna mcheza mpira Samatta, kuna mfanyabiashara mzuri anaitwa Mo. Wako wengi, mimi nimetaja tu wachache na wafahamu. Hawa watu ukienda kuuliza vipindi vyao vya giza vilikuwaje mpaka kukapambazuka, wakikusimulia unaweza kuona kwamba vilikuwa ni vigumu, vilikuwa ni vipindi vigumu sana. Haikuwa rahisi mpaka wakufika hapo walipofika. Kwa hiyo kumbe hivyo vipindi huwa vinapita ili kupata kutengeneza vile vitu katika maisha yetu ili tupate kufikia yale makusudi ambayo Mwenyezi Mungu amepata kutuwekea. Kila mtu anakusudi hapa duniani, haukuja kutalii. Liko jambo ambalo Mungu anataka upate kuweka alama. Imagine Nelson Mandela ambavyo alipita katika kile kipindi cha kupigania uhuru. Angesema kwamba ili jambo ni zito sintaliweza. Mpaka leo jina lake tungekuwa hata hatulifahamu. Lakini amepita, ameshinda, amelitumikia kusudi la nchi yake na sasa amelala. Ninaamini hata baada ya miaka ijayo jina la Nelson Mandela litaendelea kusikika. Wako watu wengi ambao majina yao wao wamelala kwa sasa, lakini majina yao yataendelea kusikika. Kwa nini? Ni kwa ajili ya yale walioyapitia. Kuna dhoruba, kuna vipindi vigumu ambavyo walipitia, ambavyo vilikuwa vimeambatana na kusudi lao, lakini walipita kwa uaminifu. Hata kama unaweza ukapita kwa, yani si kwamba inakuwa ni rahisi kwamba upite yani perfectly, upite kwa ule ushindi wa moja kwa moja. Hapana, kuna kuanguka na kuinuka. Kwa hiyo hata sasa kama ulikuwa umepaki mahali, maana kuna saa zingine kunaitwa kupaki, kwamba kimekuwa ni kipindi kigumu, umekata tamaa, umeamua ukae tu mahali, umekata tamaa, au unapitia kipindi kile wanaita cha msongo wa mawazo. Mimi ninachotaka kukwambia ni kwamba inuka. Leo hii sauti nakwambia uinuke. Ebu nawa uso wako, ebu jikung'ute, ebu anza upya, ebu weka mikakati kwamba nitainuka tena na nitashinda. Imagine Daudi, ule mfano wa Daudi na Goliath, angefika mbele ya Goliath aanze kulia. Sidhani kwamba angeweza kumshinda Goliath. Lakini alimwamini Mwenyezi Mungu, alafu akajiamini mwenyewe ndani mwake. Akajua kuwa Goliath namuweza kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, amini kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Aliyeruhusu hiki kitu katika maisha yako ndio huyo huyo ambaye ameweka nguvu ndani mwako ya kuweza kulishinda hili jambo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile usije ukakata tamaa, ukasema hili jambo ni zito mno, hili jambo siliwezi, ukakata tamaa. Hapana. Haijalishi hilo jambo ni zito namna gani. Kuna jambo nimejifunza katika maisha. Kuna mambo tusipoyashinda katika maisha tutakuwa wakimbizi siku zote.
Yaani kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyashinde, halafu yatengeneze alama katika maisha yetu. Hata sasa ninaamini kuna mambo ambayo umeyashinda katika maisha yako na yametengeneza alama, kwamba unasema nilishinda yale, hata hili nalo nitalishinda. Lakini kuna jambo kama wewe utakuwa mkimbizi, kila jambo likija unafanya shortcut, unakimbia, kila jambo linakuja, utajikuta kwamba unakuwa mkimbizi, mkimbizi wa dhoruba. Inafika kipindi hautaweza kushinda chochote, hata vitu vidogo utakuta unafanya kuto kumaliza. Kwa hiyo leo ninakupa shauri tu kwamba hebu fanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Hebu amua kwamba kuanzia sasa nataka kuwa mtu wa aina fulani, na hata hivi vipindi ninavyopita navyo nitavishinda, na baada ya hapo nitakuwa mtu wa aina fulani. Kwa kumalizia, napenda nimalize kwa maneno ya Dr. Martin Luther King Jr. Alisema kwamba if you cannot fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. But whatever you are doing, keep on moving. Alimaanisha kwamba kama unapita katika kipindi kigumu, kama huwezi kuruka, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Lakini chochote unachofanya, usifike mahali ukapaki, usifike mahali ukakaa. Lazima uendelee kusonga mbele. Kwa sababu anasema hata kama kwa kutambaa, ukianza asubuhi kutambaa, nadhani utafika mahali fulani hautakuwa sawa na yule ambaye alikaa tu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, saa zingine tunapita vipindi vigumu sana, hata kutembea inakuwa kazi. Whatever you are doing, keep on moving. Basi mimi nikutakie maisha yenye ushindi, naamini hilo unalopitia utalishinda, na baadaye utakuwa mtu wa aina fulani ambaye Mungu alipanga kuwa uwe. Nikutakie ushindi na Mungu akubariki.